Demokrasia vya kutosha. Sasa mwisho wa kubaka demokrasia ni mwaka huu na ni wiki mbili tu zimebaki. Watanzania, tuchagueni njia kwanza hii ya amani. Sio kwamba hatuna uwezo wa kuwajibu CCM mambo yao. Sisi CUF tunao uwezo na Watanzania wako CUF ngangali bwana, msifanye mchezo. Uwezo wa kuwajibu tunao, wakitubipu sisi tutawapigia, lakini hatutaki CUF iwe ya kwanza kuleta vurugu Tanzania. Tunataka kama ni vurugu inatokea Tanzania, kama ni damu kumwagika inatokea Tanzania, basi wataanza CCM, haitaanza CUF na wala hakitaanza chama cha upinzani. CCM wao wamejinasibisha na kuharibu uchaguzi. Nape Nnauye kwa maneno yake anasema yeye ni bingwa wa kuiba kura kwenye uchaguzi. Akasema kuna ushindi haramu na ushindi nusu haramu na ushindi halali, na vyote hivyo ni ushindi, inategemea na nani katangaza. Kwa hiyo wao wamejipanga kuiba kwa sababu wanafikiri ni mafundi, lakini ole wao wajaribu mwaka huu. Tunawaambia ole wao. Na ninyi ambao mimi najipiga kifua kwa kuwategemea, lazima na ninyi mnikingie kifua, msiniache peke yangu, mnichague. Mimi nahitaji mnichague tu. Mkishanichagua, Chama cha Mapinduzi kimekwisha na kitapotea kabisa, hakitaonekana tena, kwa sababu hakina huo uwezo wa kurudi kuonekana tena. Ndugu zangu wana Mbeya, Chama cha Wananchi CUF kimewaandalia mambo mengi. Nilitaka niyaseme kwanza hayo, kuwaondoa hofu wa Tanzania na kuwaambia kwamba mnao uwezo wa kukizuia Chama cha Mapinduzi kisiendelee kutawala, na mkaondoa lugha za watu kupotea, mkaondoa lugha za watu kutekwa, mkaondoa lugha za watu kuuawa, au na vyombo vya dola au na vyombo visivyo vya dola. Uhakika hatuna, kwa sababu serikali ya Samia haituambii hawa wanaoua na kuteka watu ni kina nani. Kwa hiyo hatujui, tunashindwa kutofautisha kati ya majambazi hasa na vyombo vya dola kama vinatumika kufanya mambo hayo. Bado vyombo vya dola tunaviamini, na nitoe wito tu kwa vyombo vya dola kabla sijaendelea na sera. Nitoe wito kwa vyombo vya dola na viomba vyombo vya dola Tanzania, vyombo vyote kabisa vya dola viende vikatende haki. Tarehe 29 Watanzania wapige kura zao kwa amani, na kwamba visipendelee chama chochote, kwa sababu ninachokiamini mimi na kukijua, vyombo vyetu vya dola vikiacha na kupendelea Chama cha Mapinduzi kikaendelea kukanyaga demokrasia na kuwanyima Watanzania haki, amani ikipotea, havina uwezo vyombo vyetu vya dola vya kuwazuia Watanzania kujichukulia sheria mkononi. Uwezo huo havina vyombo vya dola vya Tanzania. Kama vinataka kufanya mambo hayo, basi na vifanye mambo hayo kwa kujua kwamba litakaowaua ni kaka zao, ni wajomba zao, ni dada zao, ni shemeji zao, ni baba zao, ni watoto wao. Vyombo vya dola vya Tanzania ndio sisi wenyewe. Kama wataamua kutumia bunduki tulizowanunulia kwa kodi zetu, kama wataamua kutumia mabuti tuliyowanunulia kwa kodi zetu, kama wataamua kutumia mizinga tuliyoinunua kwa kodi zetu, Mungu atawaona. Lakini Watanzania tunawaambia kwamba tukataeni Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola viende vikatende haki, kwa sababu ni haki pekee ndio inayozaa amani. Nimemsikiliza sana mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ameandaa majeshi, anasema siku ya kupiga kura kuwe na amani. Amani itatoka wapi kama mama wewe hutendi haki? Unashangaa watu kuuliwa, amiri jeshi mkuu unashindwa kukemea mauaji, unashindwa kukemea utekaji, unawashangaa Watanzania. Na ninyi Watanzania ndugu zangu, kamkataeni Samia kwenye sanduku la kura, pigeni kura nyingi za kumwondoa. Sasa basi, nawaambia mambo ambayo mkishaiondoa CCM madarakani, mkawapa CUF sisi hapa tukaingia madarakani, tutawafanyia mambo mazuri yafuatayo ambayo mmeyakosa miaka mingi mkiwa na Chama cha Mapinduzi. Cha kwanza kabisa, Watanzania wenzangu, serikali ya nchi yenu ndiyo dereva safi, endesha mambo maisha hayo mazuri kabisa. Mimi nawaambia kwamba Watanzania mtatibiwa bure. Hakuna Mtanzania atakayetozwa pesa ya hospitali. Mimi mkinipa kura tarehe Kuyafanya haya kwa sababu imewekeza kwenye wizi. Hawa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa na kiburi cha kupindukia. Wanasaini mikataba ya kuuza nchi, mikataba ambayo inakataliwa na Watanzania, wao wanasaini hivyo hivyo. Wanapeana kindugu ndio, na kwamba mpaka rais wao anayegombea leo anasema yeye ameshakuwa chura kiziwi na asikilizi wa Tanzania. Anasema hatosikiliza, ataamua anayotaka yeye. Ndo kaanza uamuzi wake mwingi wa kuuza maliasili za Tanzania, akauza mpaka reli ya Tazara imeuzwa juzi, imepelekwa kwa Wachina kwa miaka 30 ile reli ya Tazara. Mpaka tunavyoongea hivi mkataba umeshasainiwa. Msije mkafikiri kwamba bado mna reli ya Tazara hapa, itaendeshwa na Wachina. Halafu ninyi mko hapa mnaangalia bandari zetu zimeuzwa, yaani mambo chungu zima yameuzwa. Kwa hiyo sisi tutawapa afya bure. Jambo la pili, Chama cha Wananchi CUF hakitatoza ada kwa mwanafunzi kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Pesa ipo, hakuna mchango wa elimu, hakuna ndugu yake na dawati, hakuna mchango wa makambi, hakuna mchango wa darasa, hakuna mchango wa nini. Tutatumia pesa za Watanzania wanazoziiba sasa hivi kujenga hayo madarasa na kuhakikisha elimu inatolewa bure. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, ndugu zangu, niwaambie, najua pesa ya Tanzania wanakoipeleka wanaoiba hao, na ninawapa taarifa tu huko waliko kwamba mimi nimejiandaa, ninaomba ridhaa yenu wa Tanzania, mimi nikashughulike nao hao wezi, na nitashughulika nao kweli kweli. Sitafanya mambo ya ajizi ya kuwalealea, kwa sababu najua wanaiba, wanakwenda Dubai, wanapewa pesa kule, wanarudi, wanakuja kufanya ufisadi wao kwenye nchi ya Tanzania. Ndugu zangu, mwisho wa CCM kama sio sasa hivi, Watanzania mtaiondoa CCM kwa kutumia damu zenu. Hilo lazima mlielewe. Sasa hivi mnayo nafasi wa Tanzania ya kuiondoa CCM madarakani kwa sanduku la kura siku ya tarehe 29, kwa kwenda wengi kabisa wote bila kukosa hata mmoja kwenda kupiga kura. Msipofanya hivyo safari hii, huyu mama ni mwepesi sana na Nchimbi ni mwepesi sana. CCM ya sasa ni nyepesi sana kuiondoa madarakani, lakini mkisipoiondoa madarakani sasa hivi itajijenga baadaye na inaweza ikakaa sawa. Mtahangaika kuiondoa kwa maandamano, mtahangaika kuiondoa CCM kwa damu zenu. Sasa mimi sitaki tuiondoe CCM kwa damu, nataka tuiondoe CCM kwa kura, ambapo tumebakiza wiki mbili tu kuiweza kuiondoa CCM. Twendeni wote tukapige kura, CCM iondoke madarakani. Ndugu zangu wana Mbeya, mtayanywa maji mliopewa na Mungu ya bure, mtayanywa maji safi na salama ya kutoka Ziwa Nyasa, ya kutoka kwenye mto wowote, yatakukuta nyumbani kwako na utayanywa. Hutaletewa bili ya maji ambayo hujayatumia. Huyu ndio Gombo Samandito na waahidi hiki kitu na kitu hiki CUF itakifanya. Mimi si ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu? Mimi si ndo nitaamrisha pesa itoke hapo iende wapi? Mimi sitakuwa na swala la bajeti. Nitaangalia mahali ambapo hapa panahitaji hiki yanafanyika. Hata sasa hivi tarehe 29 mkinipitisha, bajeti itakuwa imeshapita ya trilioni 56. Lakini mimi nasema bajeti hiyo haikutenga matumizi haikutenga huduma za afya bure. Mimi nasema bajeti hiyo mimi nitaifurumua, mtakwenda kupata matibabu bure, elimu bure, maji mtayapata na umeme utawakuta nyumbani kwenu bila kwenda kuomba. TANESCO hawa mnaowajua ninyi hawa watakuletea umeme nyumbani kwako bila kwenda kuwaomba. Wakiona umemaliza kujenga nyumba wanakuletea nguzo, wanakuwekea umeme. Wewe ukinunua luku ndio utatozwa pesa kidogo, lakini sio kushindwa kuingiza umeme ndani kwako kwa sababu eti umekosa hela ya nguzo. Hilo haliwezekani, sio kwa Gombo Samandito. Na hata kama haliko kwenye bajeti, mimi nitatamka tu, kwa sababu kuna maneno mengine ambayo tunayamaliza kwa matamko, hatuyamalizi kwa pesa, kwa sababu pesa zipo, hatuna matatizo na pesa. Mimi nitatamka tu, kuanzia leo nimemaliza kuapishwa, nguzo ya umeme inamfikia mwananchi bila kuuliza. Elimu ni bure, nini kila kitu ni bure. Na pale pale nimeshawaambia nisisahau, na tume ya kuchunguza mauaji na utekaji unaoendelea ovyo ovyo inaundwa pale pale, na tume ya kutengeneza katiba inaundwa pale pale, na Tundu Lissu nitatumia sheria walizozitumia kina Nyerere kuachia kina Bititi Mohamed Waliokuwa waasi, na nitatumia sheria aliyoitumia Mwinyi kuachia kina Hanspope na kina Eugene Maganga na kina Kanali Mapunda waliokuwa wamefungwa kwa uhaini, na mimi nitamwachia Tundu Lissu kwa sheria hiyo hiyo. Wao waendelee sasa hivi na kesi zao, sisi hatuwaingilii kwenye kesi zao, waendelee mpaka wahukumu, lakini wakae wakijua kwamba nikishakanyaga Ikulu nikaapishwa kwamba Gombo Samandito ndio rais, imeisha hiyo, imeisha hiyo. Mimi ndo nawaambia nipeni tu hiyo idhaa, hiyo imeisha. Nitazitumia sheria hizo hizo zilizopo ambazo watangulizi walizitumia. Nitahakikisha Watanzania mmeishi vizuri. Ndugu zangu wana Mbeya, serikali imewaaminisha kwamba Tanzania hakuna ajira. Ni uongo wa CCM. Ajira zipo, wanaajiri watu wao. Sasa mimi nasema kwamba kama chama cha wananchi CUF kilichoko Tanzania hii tulichojaliwa na Mungu, tutakila wote kwa usawa, hakuna mjanja mjanja. Kama ni ajira tutazileta, tutaajiri Watanzania wote wenye sifa.